Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedhamiria kutoa elimu bora kwa watu wote wakiwemo wasioona nchini kwa kugharamia upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia na vile vya kujimudu. Serikali kwa wakati tofauti kuanzia mwaka 2017 2021 imenunua mtambo mkubwa wa mashine ya kuchapia vitabu vya Braille kama ilivyotajwa katika risala. Mtambo huu unachapa kopi 500 kwa nusu saa. Pia serikali imenunua emboza machine 24 na kusambaza shuleni kwa ajili ya kuchapa maandishi ya Braille shuleni ili kurahisisha utoaji wa matini na mitihani na kupunguza gharama. Kadhalika, serikali imetoa visaidizi vya kuandikia kwa wasioona inaitwa Perkins Braille zipatazo 932 na kusambazwa katika shule mbalimbali zinazopokea wanafunzi wasioona nchini. Mashine hizo zimesaidia kuondoa uhaba wa mashine uliokuwepo hapo kabla, na tunaomba wadau wengine wanaotaka kutuunga mkono waje tusaidiane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba visaidizi hivi vinakuwa vya kutosha na vya ziada. Pia serikali imenunua box 10,000 za karatasi za kuandikia maandishi ya wasioona na kuzigawa katika shule zote nchini zinazopokea wanafunzi wasioona. Serikali pia, kwa sababu inawajali na kuwathamini wenye mahitaji maalum, itaendelea kununua mahitaji mbalimbali ikiwa ni pamoja na viti mwendo. Tumenunua viti mwendo 350 kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa viungo na vishikwambi tablets 285 kwa ajili ya wanafunzi wenye uziwi ili kuingiza kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania, na viko katika hatua za mwisho za manunuzi. Ndugu zangu, katika ngazi zote za elimu, serikali inaendelea na uboreshaji wa upatikanaji wa elimu wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambapo jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 770 zimetolewa kwa ajili ya kununua vifaa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma katika vyuo vikuu. Katika kukabiliana na ufikivu wa miundombinu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo wasioona, serikali imeandaa mwongozo wa ujenzi wa majengo ya serikali zikiwemo shule na vyuo hapa nchini. Mwongozo huo unasisitiza ujenzi wa majengo yote ya elimu kuzingatia ufikivu wa majengo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Aidha, ukarabati wa majengo ya zamani umeelekezwa kuzingatia jambo hili ili kuhakikisha kwamba hata pale majengo yalipojengwa awali yalikuwa hayafikiki kirahisi na wanafunzi wenye mahitaji maalum, basi katika mchakato wa ukarabati tuongeze jambo hili muhimu ili kuhakikisha kwamba elimu yetu kweli inakuwa jumuishi. Serikali ina mpango wa kujenga shule moja jumuishi ya mfano katika mikoa na halmashauri zote hapa nchini. Napenda kutoa tena wito kwa wazazi. Mwanao ni mwanetu wote. Akiwa amezaliwa na changamoto ni jukumu letu sote, sio jukumu lako mwenyewe. Usimfiche ndani. Nenda kwenye ofisi za ustawi wa jamii, nenda kwa maofisa elimu. Watoto wote serikali inataka waende shule. Changamoto atakayokuwa nayo mwanao, ukikaa nayo utaona ni mzigo mzito. Tukishirikiana wote tunaweza kufanikisha mtoto akapata elimu, na huwezi kujua. Mwenyezi Mungu anaweza kawa amewaacha akapata changamoto ya kuona, lakini amewapa vipaji vya ajabu kweli kweli ambavyo vitamsaidia mwanafunzi huyo, vitasaidia taifa na dunia kwa ujumla. Tusifiche watoto nyumbani.
Nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka wasioona, kwa kutenga fedha za Uviko kwa ajili ya kujenga na kuboresha Kwa ajili ya kujenga na kuboresha vyuo vya ufundi kwa wasioona nchini na kugharamia uchapaji wa vitabu vya Braille nchini.
Katika shughuli hii leo tulikuwa na Mheshimiwa Waziri kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda na viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamejumuika pamoja katika kuangalia swala zima la hii siku kuadhimisha, lakini licha ya hivyo kuangalia namna gani katika sekta nzima ya elimu tutaweza kushirikiana wadau mbalimbali na serikali na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto wote wenye ulemavu aina zote wanapata haki ya kuweza kwenda shuleni, wanapata vifaa stahiki na mashule yote yanaweza kuwafikika, mazingira yawe rafiki na walimu waweze kufundisha katika ile elimu jumuishi. Shirika la CBM Tanzania leo tumefanikiwa kutoa baadhi ya vifaa vichache. Tumeweza kutoa msaada kwa ajili ya fimbo nyeupe kusaidia watu wasioona, na hizo fimbo tumetoa takriban 250 zitaenda kusaidia watu mbalimbali nchini Tanzania. Kwa sasa tumetoa fungu hilo na tutaendelea kutoa fungu jingine zaidi. Tumeweza kutoa pia makaratasi ya kuchapishia nukta nundu, rims nyingi sana ambazo zitaenda kusaidia kuchapishia nukta nundu, pamoja na ile A4 frame ambazo zitaenda kusaidia kama pisi 100 kwa ajili ya uchapishaji wa hizi nukta nundu, ili watu waweze kupata kusoma katika nukta nundu na wao pia wajumuishe katika elimu kwa ujumla. Kwa hiyo wito wangu, naomba wadau kwa ujumla tushirikiane na serikali, lakini pia na jamii. Jamii ndio inayotambua mahitaji mengi ya watu wenye ulemavu, na pia tuweze kuwasikiliza watu wenye ulemavu wenyewe.